Ukija hapa utanikuta hata ukanigia kwetu.
Nikashangaa tu, achana na familia yangu. Familia yako mimi naijua.
Tupo kazini. Mimi amenitokea mengi sana unajua. Mimi ule paka kashanifumania na naongelea vitu vingine kamaanisha mimi natembea na mke wake.
Yaani nakwambia hiyo mwanamke nilishasema ni leo lazima talaka itoke. Yaani siwezi tena kuishi na mwanamke wewe. Siwezi kuishi na mwanamke kama wewe tena. Mtu nilokupenda katika maisha yangu, nilokuthamini, chochote ulichokitaka nimekugea. Yaani leo unakuja kutembea na mtu ambaye ni rafiki yangu, tunafanya naye kazi moja. Siamini mke wangu kama unanifanya vitu kama hivi. Unanifanya mpaka niaibike mtaani, siwezi tena kutembea kuonyesha sura yangu. Kwa sababu maovu unayofanya wewe mtaani mpaka kweli nimeamini Kisanola. Ananiambia vitu vya kweli. Nimeamini. Unadiriki kunifanyia vitu kama hivi. Unajua kitu sehemu gani nilipokutoa Liza? Na unajua nilivyokuthamini wewe katika maisha yangu. Na nikajua wewe ni mwanamke bora katika maisha yangu na nikakuleta ndani. Leo unanifanyia vitu kama hivi. Lakini nimeshapoteza marafiki wote kwa sababu yako. Siamini, siamini mke wangu Liza, ni siamini. Nikufanyie nini mke wangu? Ah. Ila maamuzi yangu ni hayo. Lazima talaka niitoe. Siwezi tena kuvumilia maumivu haya ambayo yanatoka katika nafsi yangu. Hapana, siwezi kuvumilia maumivu, lazima nitoe talaka yako. Uondoke tu nyumbani kwako. Daftari lipo kule. Kuna daftari nimeliweka pale, umeliona? Subiri nikachukue daftari. Na una bahati sijaliona. Yaani ningeliona ningeandika talaka humu ndani. Subiri nikachukua daftari lingine.
Mume wangu. Usifanyie hivyo mimi. Vitu ambavyo unavyofikiria sivyo. Mimi sipo hivyo. Na kama kweli una nia ya kunipa talaka, unataka kuniacha kweli, hiyo talaka wewe ukija hapa utanikuta talaka ukanigia kwetu.
Wa wala.
Basi sawa, nakupigia.
Wa nataka zile pepa zile nyeupe zile. Plain hapa unaweza kaandika barua.
Peni.
Yaani makaratasi yale makubwa makubwa marefu yale.
Ah, yale makubwa yale yanaonekana barua yale. Yale pale hamna hapa.
Ah.
Labda uchukue daftari.
Daftari? Sana niambie bei gani na bei gani hapa?
Kuna ile hapa 200, ili 700, au 500.
Sana nyingine ya 500. Kubwa kubwa hiyo.
Ili kubwa kubwa.
Ya.
Haya, hamna tatizo. Hamna tatizo kabisa. Subiri cheje. Haya.
Sawa sawa. Ah, ila una peni?
Peni.
Peni.
Peni ya rangi gani?
Peni ya blue, peni ya blue.
Ah, hizo hamna, zimeisha.
Zimeisha?
Zimeisha, zipo za njano.
Ah, sasa. Sawa, umenipa chanchi vile?
Tayari nishakupa.
Ah, sasa.
Ah, Moshi bwana. Kanikumbuka.
Liza. Liza. Liza.
Bwana kaka.
Ndio.
Bwana mimi nimesikia wewe ni mwimbaji wa gospel.
Ndio.
Umeona? Sasa kuna hapa majuzi kati nimesikia nyimbo inaitwa SAMEHE SAMEHE, nimesikiza aloimba ni wewe. Umeona?
Mm.
Sasa sijajua unaimba nyimbo za gospel, alafu na hiyo nyimbo nilosikia inaitwa SAMEHE SAMEHE, sasa sijajua mjomba ni gospel gani ambao unaimba wewe?
Kuhusu hiyo nyimbo usipate shida, kwa sababu ule wimbo ni wa Injili, lakini nimejaribu kuhama kidogo tu kwenye Injili za zamani nikaja Injili za kisasa. Ndio maana umesikia maneno maneno fulani hivi ya kidunia dunia, lakini hamna yenyewe.
Aha, kuna jamaa issue zake ni kusupport muziki wa gospel. Ana promote unafika sehemu ambayo ni husika. Umeona? Sasa kama ni vipi nije nikukutanisha naye, lakini kuna baadhi ya vitu natakiwa viache, kama muziki wa SAMEHE huyo hapo, inatakiwa isijulikana kwamba ni wewe umeimba ule muziki, kwa sababu ukimsikilizisha ule wimbo yani hawezi akakubali.
Tutamsikilizisha nyimbo ambazo tofauti na hiyo, tutamsikilizisha nyingine kwa sababu zipo nyingi
Kumbe before shafanya gospel ambayo ni pure, ana connection nyingi, kwa hiyo anaweza kupromote muziki wako ukafika mbali, kwa sababu ni muziki wa unafundisha, si ndio?
mingi mno tena, hamna shida.
Lakini kuhusu hiyo SAMEHE, inatakiwa kwanza uweke kando, isijulikane kwamba ni wewe umeimba.
Yaani ile nyimbo mimi nimeielewa. Yaani fanya mpango uitoe.
Yaani nyimbo kila mtu anauliza sasa hivi bana Grey Kiss ile nyimbo inatoka lini? Naomba ngoma sikia iko jikoni inakuja hiyo.
Mimi nimeielewa, mimi nimeielewa sana ile nyimbo. Yaani fanya juu chini uweze kuitoa ile nyimbo halisi.
Hiyo nyimbo lazima itoke.
Maana da.
Wewe ndo Grey Kiss.
Mimi ndo Grey Kiss Music ya mama mzee wa lala lala baby sasa tuko mapeka na sikia mic na speaker.
Sasa nakwambiaje? Ukiona maharage yameiva, ujue mkao umeteketea.
Kwani vipi?
Bro, mbona simuelewi huyo?
Sitaki kufuatilia familia yangu.
Brother, samahani nikuulize kitu.
Mbona simuelewi bro?
Hivi nyimbo ulivyoitunga ulitunga kwa niaba ya familia ya jamaa hapa au ulitunga kwa kama msanii jinsi sisi wasanii tulivyo kama
Unajua mtu kuandika anaandika feeling vile hisia zake zinavyomtuma na matukio ambayo yani yamemtokea.
Yeah.
Umeona? Kwa mimi kuna mshikaji wangu alimtokea mambo fulani hivi, nikaunganisha matukio wakati wa kutunga ile nyimbo. Ikaja ile idea sasa shangaa jamaa anaanza kusema mimi familia yake. Kwanza familia yake hata sijui.
Sijaelewa bado. Yaani unamaanisha nini brother?
Yaani na kama kuna mpumbavu anakaa na kupa mistari ya kutunga familia ya watu, naomba wachane nayo.
Bro, acha kiki. Unajua wewe sio msanii, kwa nini unataka kiki?
Sikia nikwambie brother.
Sasa nakwambiaje? Sitaki kuelewa chochote na mnachoniambia. Ukiendelea halali yako au halali yangu, tutagawana majengo ya serikali.
Bro, una force beef.
Bishop.
Ana force beef huyo jamaa.
Unakuaje? Inakuaje?
Kama kawaida.
Kama vipi tena mwanangu mshikaji?
Fresh kabisa.
Kuna mtu kaonekana liliwa hapa?
Oi vipi? Huyo jamaa hata simuelewi. Oh my God, mambo ni aje? Kama kawaida. Fresh. Sangula, ndugu yangu.
Ndani wawili kuna mtu anatembea na shemeji yetu.
Shemeji?
Kwa mshikaji yule.
Ni kwamba huyu jamaa, sisi tunashangaa nilikuwa natembea na mshikaji wangu hapa pita. Sasa nashangaa eti mtu tunakutana binivu. Kwanza yani nikasielewi labda anataka laza nikahisi labda. Nikashangaa tu, achana na familia yangu. Familia yako mimi naijua.
Yule mshikaji kweli, mshikaji yule ana roho ya chui.
Yaani
Kama mtu tembea mke wake kausheni.
kumaanisha kwamba
Mshikaji yule ana roho ya fisi, atafuta mifupa hata kinyama.
Mimi amenitokea mengi sana unajua. Mimi ule paka kashanifumania na naongelea vitu vingine kamaanisha mimi natembea na mke wake.
Sasa nikwambia ile ngoma haiwezi kuzuiwa na yeyote.
Mimi nakubali.
Lazima ipande.
Ndio hiyo nyimbo nilosikia siku ile.
Kipindi kile ilikuwa nani
Ah, bwana sikia nikwambia ile nyimbo mwenyewe naikubali. Ile ngoma achia, usimsikilize mtu mmoja bwana. Kwa nini usikilize mtu mmoja?
Mwanangu
Oa. Wewe poa mwanangu.
Pamoja sana ndugu yangu. Sisi tunaendelea kufanya vitu kama kawaida.
Poa.
Ama Wewe piga.
Hakuna kuogopa mtu wala nini. Au vipi?
Amani ndugu yangu.
Wanangu pamoja sana.
Poa fresh pamoja basi mwanangu. Poa poa.
Tutazidi kuyajenga wanangu.
Poa poa.
Poa poa.
Poa kona ingia wapi mwanangu?
Naingia tauni mara moja.
Mimi naenda
Hivi.
Liza. Liza. Liza mwanangu, una matatizo gani? Fungua mwanangu. Liza mama. Liza. Fungua basi tuongee mwanangu. Au kwa sababu mimi ni mamako mdogo sitaki kujua matatizo yako. Fungua bwana uniambie. Mbona unalia mwanangu vipi? Nini kinakuuliza? Twende barazani basi tukaongee. Vaa viatu vyako. Sikia Liza mwanangu. Unajua mimi sikuelewi. Tangia jana ulivyokuja, huna amani, huna furaha. Unaingia ndani unajifungia. Tatizo ni nini? Nikikuuliza shida ni nini uniambii. Na mimi pia ni mamako, japokuwa mamako leo akatoka. Au mimi sitaki kujua matatizo yako. Eti Liza mwanangu. Na mimi pia ni mamako mdogo, nimezaliwa na mamako. Pia na mimi ni mama, nastahili kujua matatizo yako. Lakini sio kukaa tu unalia, mimi nitakusaidiaje? Au mimi nitajua nikusaidie nini?
Unasikia mama, nina matatizo makubwa sana.